وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tukufu ndani ya Suratul Mumtahina, ambayo ni aya ya 7 tuloanza kuitafsiri jana, ikisema ya kuwa asallah an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum, tarajieni kuwa Mwenyezi Mungu atajalia baina yenu nyinyi na wale ambao nyinyi mumekuwa na uadui nao, yani nyinyi na maadui zenu, mawadda Mwenyezi Mungu ageuze yawe mapenzi. Wallahu qadir, na Mwenyezi Mungu ni muweza. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mpole mwenye kusamehe. Bila shaka jana tumeelezea katika neno asallah na tukaeleza an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda, tukajua maana ya neno asa, na ndipo tukabainikiwa na mada ya kuwa usimkatie tamaa adui wako. Na tuliona namna watu walivyokuwa maadui baina yao na namna walivyobadilika baada ya uadui, wakawa ni vipenzi walioshikana na hawakusita wala kuona haya mtu kumwambia mwenzake kuwa mimi nakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuko katika neno wallahu qadir, na Mwenyezi Mungu ni muweza. Kila tukifika katika ism min asma'illahi alhusna, ikiwa hatujalieleza basi huwa ile ismu ndiyo itakuwa mada yetu. Kwa hivyo katika asmaullah alhusna tuliyazungumza mwaka jana na ambayo tumeyazungumza mwaka huu, Al-Qadir hatujalizungumza. Wallahu qadir, na Mwenyezi Mungu ni muweza. Kwa hivyo neno la Mwenyezi Mungu Al-Qadir linalotupa maana ya muweza, jina hili ni jina tukufu miongoni mwa majina yake Mwenyezi Mungu mazuri. Wanasema wanavyoni kwa jina hili Al-Qadir au Al-Qadir au Al-Muqtadir, kwa njia zote tatu Mwenyezi Mungu amejiita Na limekuja kwa njia zote tatu: Alqadir, Qadir, Almuqtadir. Warada ismuhu, limekuja jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alqadir, kwa tamshi Alqadir fil Qur'anil Karim 12 marra, limekuja mara 12. Sab'u minha, mara saba jina hili katika hizo mara 12, bisighati almufrad, limekuja kwa umoja, kama fi qawlik, kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyo katika neno lake aliyetukuka, Qul huwa alqadiru, sema ewe Muhammad kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni muweza, ala an yab'atha, Mwenyezi Mungu ni muweza, an yab'atha alaikum, kutuma kwenu nyinyi, adhaban min fawqikum, adhabu ambayo itawatokea kwa upande wa juu, au min tahti arjulikum, au chini ya miguu yenu, au adhabu ya kutoka upande wa chini, au yalbisakum shia, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatilie uchanganyifu, yani kuchanganyikiwa nyinyi kwa nyinyi, muwe mumetangamana na makundi ambayo itakuwa mwisho wenu ni adhabu. Wayudhiqa ba'dakum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaonje baadhi yenu. Wayudhiqa ba'dakum, awaonje baadhi yenu, awaonjeshe baadhi yenu, ba'sa ba'd, ubaya wa wengine. Yani Mwenyezi Mungu ajalie ubaya utoke kwa baadhi uje uwafikie wengine. Na imekuja mara tano, mara saba imekuja kwa njia ya ifrad, na mara tano neno hili limekuja kwa njia ya wingi. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani takatifu Suratul Mu'minun aya ya 95 ya kuwa wa inna ala an nuriyannaka ala an nuriyaka ma na'iduhu laqadirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakika sisi juu ya kuweza kukuonya wewe yale tunayokuahidi, laqadiruna, ni waweza. Kwa hivyo haikuja kwa maana kwa tamshi la qadir, imekuja kwa tamshi la qadirun ambayo inamaanisha wingi. Wa amma alqadir, ama tamshi kuja kwa alqadir badala ya alqadir, asema faqad warada fil Qur'ani alkarim 45 marra, imekuja mara 45 neno hili kwa alqadir. La kwanza tumelizungumzia alqadir, na kila tamshi huwa lina maana yake. Lugha ya Kiarabu Mwenyezi Mungu ameijalia kuwa ni lugha tajiri, kwa kuzidi harufu huzidi maana, kwa kupungua harufu hupungua maana. Neno ni hilo hilo moja. Unaona hapa tumesema alqadir, kisha tumekuja katika kauli ya pili alqadir, asema kuwa hili limekuja mara 45. Mojawapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza aina ma takunu, popote ambapo nyinyi mutakuwa, yati bikumullahu jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaletea nyote au atawaleta nyote pamoja. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ni muweza. Suratul Baqara aya ya 148. Kisha akasema tena wama kana Allahu Liyujizahu min shay fi samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kushindwa na lolote mbinguni wala ardhini, hakika yeye Mungu uwe ni mjuzi tena muweza. Suratul Nisa aya 149. Lafdhi ya tatu, Al-Muqtadir. Neno hili na jina hili faqad warada fil Qur'ani al-Karim, limekuja katika Qur'ani tukufu arba'a marrat, mara nne. Wahidun minha, mojawapo katika hizo mara nne, bisighatil jam'i, imekuja kwa sigha ya wingi, yani temshi limekuja kwa wingi. Kama fi qawlihi azza wa jal, kama ilivyo katika neno lake Mwenyezi Mungu aliyeshinda na kutukuka, fa inna alaihim muqtadirun. Mwenyezi Mungu amelileta tamshi hili fa inna alaihim muqtadirun, hakika sisi kwa wao au juu yao ni wenye kuwa na uwezo. Wa thalatha bisighati al-mufrad, na mara tatu imekuja kwa njia ya umoja, kama fi qaulihi tabaraka wa taala, kama ilivyo katika neno lake Mwenyezi Mungu alivyotukuka pindi aliposema kadhabu biayatina kulliha, wakakanusha aya zetu zote, fa akhadhnahum, tukawashika wao, akhdha azizin, mshiko wa mwenye ushindi, almuqtadir, mwenye uwezo. Yani kushika kwake Mwenyezi Mungu hapa amekusudia tukawaadhibu, yani tulipowashika hawakuweza kutuponyoka. Wa qawluhu, na neno lake taala aliyetukuka, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Hizo ni sehemu ambazo zimeonyesha matumizi ya neno hili lilivyokuja ndani ya Qur'ani kwa njia zote tatu. Twende sasa katika maana ya neno hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujiita Al-Qadir au kujiita Al-Qadir na Al-Muqtadir. Qala Ibn Athir, asema Ibn Athir katika kitabu hiki kinachoitwa Fi Asma'illahi Ta'ala Al-Qadir, katika majina ya Mwenyezi Mungu ambalo ni Al-Qadir wal-Muqtadir wal-Qadir. Al-Qadiru ismu fa'il. Al-Qadir ni temshi la jina la kuonyesha mtendaji, kama kumwambia mtu katili, qatil, muuaji. Hutumia sisi katika Kiswahili fulani katili, yani muuaji. Japokuwa katika Kiswahili mara nyingi tukisema mkatili, yani ni jitu lenye roho mbaya, lakini kwa lugha ya Kiarabu unaposema qatil, muuaji. Naam. Wal qadir, na neno qadir, fa'il limekuja kwa wazni wa fa'il minhu, wa huwa lilmubalagha, nayo inaonyesha kuendelea sana. Yani kama ulimuta mtu mkatili, muuaji, unapotumia wazni wa fa'il inakuwa muuaji mno. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia sigha hii kwa wingi, kabir, fa'il, Karim mubalagha, kuendelea sana katika lile jambo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema Qadir, ameendelea mno katika uwezo wake. Hakuna aliyefikia alipofikia Mungu, wala hakuna atakayefikia. Kisha Al-Muqtadir mufta'il min aqdara, imetokana na lafdhi ya aqdara. Ikiwa ni lafdhi ya aqdara kwa lugha ya Kiarabu, ukigusia sarfa imekuja kwa wazni wa af'ala, ambao ni wazni wa ismi tafdhil, jina la kufadhilisha mtendaji wa hilo jambo. Wa huwa ablagh, nao ni kuendelea zaidi. Ndipo pale unaposema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno. Ni tofauti kusema kabir wa akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno. Alim wa a'lam, Karim wa akram, zote zinakuja kwa harufu zinazotia tofauti na maana inakuja geuka. Maana hadhihi alasma, maana ya majina haya. Alqadir, qala Al-Khattabi, Al-Khattabi amesema maana Alqadir rahimahullah huwa min alqudrati, neno hili limetokana na kudra, uwezo, ala shay'in, kuliweza jambo. Kwa kaulihi, kama neno lake Taala alitukuka, wa kana Allahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu wewe kwa kila jambo ni muweza. Ndani ya Suratul Ahzab, wasafa subhana, amejisifu Mwenyezi Mungu alitakasika, kuisifu nafsi yake, bi annahu qadir, kwa kuwa yeye ni muweza, ala kulli shay'in, kwa kila jambo. Arahu au aradahu, alilolitaka. Aradahu, alilolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ya'taridhuhu, jambo hilo alilolitaka Mwenyezi Mungu halitokewi ajuzu na kushindwa. Lolote alilolitaka Allah haliwezi kupatikana na pingamizi, lishindikane lisiwe, wala haijawahi kutokea. Tafuta popote hutapata kwamba kulikuwa liwe jambo fulani lakini lisiwe. Mungu alitaka hivi, kina fulani wakazuia lisiwe. Kama wale waloharibikiwa na akida, waloharibikiwa na ufahamu, wakasema kuwa hawa Wachina wakiwa mahali fulani wanaweza kuzuia mvua. Wana kazi zao na wana mbinu zao hutumia na wanaizuia mvua. Na haya ni maneno nimewahi kuwasikia kwa masikio yangu, watu wamekaa hawana habari, wao wanazungumza ya kuwa hawa kwa ujuzi walionao huweza wakazuia mvua ikiwa yataka kunyesha isinyeshe. Wana vitu wanatumia. Tayari wewe unaposema maneno haya wapingana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu kwake yeye ndiko kwenye ilmu ya kiyama. Anayo yeye ilmu ya kiyama, anayo yeye, hana mwingine. Ndipo ukaona hakuna mtume hata mmoja aliyetuambia kiyama ni tarehe ngapi, ni mwaka gani, hakuna. Nani aliyesimama akatuambia tarehe fulani ndiyo kiyama, mwaka fulani? Hakujapatikana, kwa sababu ilmu saa iko kwa nani?
Mwenyezi Mungu, yasalunaka anis saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu kiyama, lini kitatia nanga hiki kiyama, lini wakati wake? Mwenyezi Mungu amwambia mtume mwenyewe, fima anta min dhikraha, ukuwa wewe ni mwenye kukitaja wala kukikumbuka kwamba wakati fulani, tataja tu alama zake, lakini kutuambia ni mwaka fulani tarehe fulani haiko katika elimu yako. Mahala pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipomuuliza Mwenyezi Mungu akamwambia mtume mwenyewe, qul, sema, ilmuha inda rabbi, sema ewe Muhammad, ilmu ya kiyama iko kwa Bwana wangu. Kwa hivyo hakuna ajua, na mwenyewe kasema ilmu ya kiyama iko kwake. Leo wewe ukisema kina fulani wajua kiyama, wapingana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapingana moja kwa moja. Ndio yule Muamerika sijui miaka mingapi iliyopita alijitoa wazi wazi akawaambia watu kiyama kiko karibu, sijui akataja baada ya miezi mingapi au mwezi gani akataja, na wajinga walozoea kuandama nao ikawa vishindo kila mmoja, basi kiyama chaja, jamani tuleni mali yetu tumalize. Wengine wakawatumia rafu kabla hakijaja kiyama. Sasa ukitumia rafu yamalize, wafikiria ikiwa hukuyamaliza itakuwa umeacha hasara. Wakimbilia nini? Wayamalizia nini? Lakini kuna watu walifanya ikawa vishindo hati wamalize mali yao kwa sababu mzungu mmoja akasema kiyama wakati fulani. Na cha ajabu, kutoka aliposema na miaka imepita mpaka leo hakijasimama kiyama. Ndio inakuja kuthibiti hii aya. Tusikereke sana yule bwana tu kwamba amesema kiyama tukawa sisi vishindo. Yeye kusema kwake kuwa kiyama siku fulani na ni wakati fulani ndiyo inathibiti kweli kuwa ilmuha inda rabbi, kuwa ilmu yake iko kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu alivyosema na masiku yalivyopita bado hakijatokea, na hakuna mwingine ambaye ametuambia kwamba siku fulani ilmuha inda rabbi. Hili ni la kwanza. Ili tuje hapa kwa hao wanaosema kuwa wanaweza kuzuia mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wayunazzilul ghaitha, wayunazzilu, na ikishaiteremsha kunaweza kuizuia? Kuna anayeweza kuizuia isiteremke? Kwa sababu hao watu wamezungumza haya maneno bila ya kufikiria kwamba wao wanakufuru. Mungu kasema wayunazzilu lghaitha, na anaiteremsha mvua. Akishaiteremsha nani ataizuia? Hamna, hamna. Kwa hivyo si ya kukubalika maneno ya watu wanayosema mabarazani. Mara nyingine kitu hukubalika na kusihi kwa dalili, tena kwa dalili ikifahamika, kwa sababu mara nyingine waweza kutoa dalili lakini hukuifahamu. Ni mara ngapi watu hutoa fatwa na wakatoa hukumu wakisimamisha dalili, lakini ikawa haiko hadhiri ile dalili, hujaifahamu undani, wala si ujinga ikiwa hujaifahamu dalili au ukipinga jambo. Ikiwa Umar bin al-Khattab aliweza kushika upanga akasema atakayesema mtume amekufa nitankata shingo. Mtume amekwenda amepelekwa kama alivyopelekwa Musa, na akawa ameshika dalili. Dalili yake ni ipi?
Wa yakuna ar-rasul alaykum shahida. Yani Mungu kasema ya kuwa tumewajalia nyinyi kuwa ni umma bora, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnas, tumewafanya nyinyi umma bora muwe mashahidi kwa watu. Wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida, na awe Mtume Muhammad kwenu nyinyi ni shahidi. Kwa hivyo Umar akafahamu kuwa mtume hawezi kufa mpaka tufe sisi kwanza, kwa sababu ikiwa atakufa na sisi tumebakia, atayajuaje mengine kwenda kututolea ushuhuda? Mpaka tufe sisi atuone, ili ndio baadaye tutolee ushuhuda. Ndio akasimama pale akasema maneno haya, akiwa aya nyingine haiko hadhiri wakati ule kwake, mpaka alipokuja kuisoma Abu Bakar radhiyallahu anhu, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum. Iangalie kwa vifungu aya, utakuta inakuonyesha pia kufa kwa mtume kabla ya watu wake wengine. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Akifa au akiuawa, Mwenyezi Mungu akwambia akifa au akiuawa, nyinyi mwageuka kwa visigino vyenu, mwarudi nyuma. Yaangalia haya maneno, ni kwamba lipo la kufa mtume mbele na wengine wabakie, na ikawa hivyo pia. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayaanguki, yakawa hivyo hivyo. Minhum man inqalaba ala akbih, kuna watu walirudi nyuma kwa visigino vyao. Man irtadda, waloritadi wako. Kwa hivyo maneno ya Mwenyezi Mungu yanashuka kwa vituo na wakai vile inavyotokea. Kwa hivyo usije ukaamini maneno tu, yaamini kwa dalili, tena kwa kuifahamu dalili, au aliyetoa dalili ameitoa kwa ufahamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amejisifu kwa hili. Yaqulu Ibn al-Qayyim, wa huwa al-Qadiru, na Mwenyezi Mungu ni muweza, walaysa yu'jizuhu idha ma rama shay'an faqat dhu sultani. Maneno ya Ibn al-Qayyim asema wa huwa al-Qadir, na mwenye Qadir, na Mwenyezi Mungu ni muweza, walaysa yu'jizuhu, wala hayamshindi yeye, idha ma rama shay'a, pindi akitaka jambo, akitaka jambo hakuna litakalomshinda. Faqat ni basi ya kuwa dhu sultan, yeye peke yake ndiye mwenye uwezo. Maneno mazuri ya Ibn al-Qayyim hapa inakupa moyo moja kwa moja wewe ukubali ya kuwa lilokuwa limekuwa, mimi ni kusarenda mbele yake Mwenyezi Mungu. Nimejaribu kufanya, nimejaribu kuzuia, lakini matokeo yamefanyaje? Yametokea. Na sarenda mbele yako Bwana Mungu. Kwa maneno haya, faqat dhu sultan, yeye peke yake ndiye mwenye uwezo. Na akasema tena katika ubeti mwingine katika nuniyati yake Ibn al-Qayyim atuambia wa huwa al-qadiru fa kullu shay'in fahuwa, yeye Mungu ni muweza, basi kila kitu na kila jambo fahuwa maqdurun lahu, Tawan bila isyan, kila jambo lishakadiriwa na linawezekana kwake yeye Mwenyezi Mungu. Tawan, vile vilivyokadiriwa kwa kutii, bila isyan, bila ya kuasi. Haiwezi mvua ikawa imeamrishwa ije inyeshe Mombasa, wasimame wa China wasukume mabomu waizuie mvua isinyeshe. Totosheni itikadi mbovu. Yaani Mwenyezi Mungu arsala malakan, kamtuma malaika, sukuma haya mawingu mpaka upande fulani, pengine Bombolulu au pengine Mishomoroni, ikanyeshe. Kisha wasimame mabingwa waseme nani, hainyeshi, hainyeshi. Waweza wapi jamani, yaingia akilini? Angalia haya maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah anavyosema, asema kila kitu basi iko kimekadiriwa kiwe na kwake yeye kiwe ni chenye kutii. Je, mvua itamuogopa Mchina imwasi Mungu? Inawezekana imwogope Mchina lakini imwasi Mungu. Mungu kaambia kanyeshe mahali fulani, sema kule kuna Wachina. Mungu, kuna Wachina kule, kama vile walivyofanya Banu Israili. Wakaambiwa udkhulu, ingieni Albaitul Muqaddas, ingieni. Wakawa na maneno mengi mpaka wakamwambia Mwenyezi Mungu, inna fiha qauman jabbarin, kuna mijitu mijabari kule. Wewe Mungu ashakupa amri, ingia. Yawambia Mwenyezi Mungu, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha, sisi hatutoingia hata yakhruju minha, mpaka watoke wenyewe wale majabari walioko katika ardhul muqaddasa walokita pale. Banu Israila wamwambia Mwenyezi Mungu hatuingii mpaka watoke wenyewe. Na mvua nayo yaweza kumwambia Mwenyezi Mungu hatuendi mpaka Wachina waondoke pale, hatuendi kunyesha mpaka waje waondoke. Ni kweli inawezekana hivyo? Wanadamu ndio wanafanya hivyo, lakini si viumbe vingine wa Mwenyezi Mungu, haviwezi kufanya hivyo. Sisi wanadamu huweza kufanya hivyo kama walivyofanya Banu Israili, kuwa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, wakitoka na sisi tutaingia. Mwisho mijadala ikaendelea, wakamwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mungu wako mkapigane pale, inna hahuna qaidun, sisi tuko hapa tunaangalia mieleka pale na arena kati ya Mungu na maadui hawa. Maanake mwambie kwa Mwenyezi Mungu nenda mtume wa Mungu nenda ukapigane na Mungu wako, sisi tuko hapa tuangalia. Yaani mmekuja kuangalia mechi ya masumbwi, ngumi na mateke, au pengine ni karate au judo. Maanake kumwambia Mungu nenda wewe na mtume wako mkapigane. Lakini angalia wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Mikdadi na wengineo, wakamwambia Mtume, sisi hatusemi kama walivyosema Banu Israili kuwa nenda wewe na Mungu wako mkapigane. Twakwambia nenda wewe Muhammad na Mungu wako mukapigane, na sisi tuko pamoja na nyinyi. Haya ndiyo maneno ya maswahaba wakati Mtume alikuwa anafanya istishar ya vita vya Badr, vita vya kwanza. Angalia misimamo ya watu wake wako vipi. Mwingine amwambia Mtume, twakwambia lau wewe utatuambia sisi tuvuke mto tupende upande wa pili tukapigane, ukishatuambia tutaingia sote katika hiyo bahari Hakuna atakayerudi nyuma mpaka tuvuke upande wa pili twende tukapigane. Na hivi ndivyo wanavyotakikana wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanapoambiwa neno na mtume wao wafuate, la kutenda walitende, la kuliacha waliache. Wayaqulu Ar-Raghib Al-Asfahani, asema Ar-Raghib Al-Asfahani, al-qadar au al-qudra idha wusifa biha al-insan, huu uwezo, neno al-qudra au al-qadir likisifiwa nalo mwanadamu, fasmul hay'a, itakuwa ni ismul hay'a. Katika lugha pia hayo ni mambo yako. Mwanadamu akisifiwa na qudra kwake inakuwa ni ismul hay'a, yani kuonyesha hali ya yule mtu na hay'a aliyonayo. Lakini neno hili linaposifiwa kusifiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahiya nafyul ajz anhu, inamaanisha kukanusha kushindwa Mwenyezi Mungu. Ukisema Allahu Qadir, umekanusha kila jambo ambalo halitakuwa. Yani kusema hili kwa Mungu halitakuwa, umelikanusha kwamba hapana, kwa Mungu hakuna ambalo haliwi, hakuna ambalo linamshinda. Na ndipo akasema Sheikh Saadi katika tafsiri yake, asema katika ukurasa wa 624 mpaka 625, asema Al-Qadir kamilul qudra. Qadir ni yule mwenye ukamilifu wa uwezo. Biqudratihi awjada almawjudat, kwa uwezo wake ameleta viumbe vyote hivi vinavyopatikana vyote ameviumba Mwenyezi Mungu. Khalaqa as-samawati wal ardi wan nujum wash-shamsa wal qamara wal malaika wa bani adama wal jinna wama ila dhalika min alhayawanat. Wote hawa Mwenyezi Mungu kawaumba, kuanzia mbingu na ardhi, nyota, mwezi, jua, wanadamu, wanyama, malaika na wengineo, wote amewaumba kwa uwezo wake. Lam yujizuhu shay, hakuna kilichomshinda. Ma ajazathu samawati, hazikumshinda yeye mbingu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbingu ambalo ni jengo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema la khalqu samawat, la kuumba mbingu, akbaru, ni kubwa mno, min khalqi nas, kuliko kuumba watu. Ni kubwa. Liangalie jengo lenyewe, iangalie design yenyewe, ni fundi gani, mwanakandarasi gani aliyebobea katika ufundi akawa na uwezo kulijenga jengo lisiwe na pila bila kushikilia mahali na likawa liko juu. Nani mwenye uwezo huo? Wewe mpaka uweke pila, na hizo pila ziwe ni pila za kisawasawa zilizopata vyuma vyenye kutosha ili kubeba jengo jengine lililoko juu yake, na simiti iwe simiti iliyokolea, na mchanga uwe wa vipimo, na kokoto ziwepo, ndiyo hilo jengo lisimame. Lau chuma kitakuwa ni hafifu, simiti izidiwe na mchanga, sijui maji pia katika vipimo iwe kuna upungufu, ndipo pale unapoliona jengo limejengwa liko angani, halijakaliwa, mara la poromoka. Na ulimpa mwanakandarasi, fundi unayemwamini. Ajabu.
Majumba hujengwa yanaanguka, mbingu kutoka ijengwe hata kuanguka hata haijatokwa na ufa, hamna kraki yoyote. Sasa ndio umjue kwa Mwenyezi Mungu ni muweza, ameweza kuiumba mbingu na akasema kuumbwa kwa mbingu ni nini? Ni jambo kubwa mno kuliko kuumbwa watu. Na ni kweli, ikiwa imeumbwa vile, sio imbakia vile vile, kuna na vingine juu yake. Ikiwa wewe wajenga magorofa, gorofa likibeba gorofa, Mwenyezi Mungu khalaqa sab'a samawati tibaqa, kaumba mbingu saba tabaka juu ya tabaka, ambao twaweza kusema ukubwa wake na hajmu yake jengo hilo masiratu 500 sana. Hajmu yake na ukubwa wake jengo ni miaka 500 ili ulimalize katika kutembea, ili ufike katika jengo jingine. Sasa jengo lililobeba jengo jingine ambalo lina masira miaka 500, na kila ukenda juu huzidi ukubwa, lakini halijalemewa la chini likabomoka. Lililo chini halijalemewa likabomoka kwa sababu ya uzito wa juu. Qudra, Allahu qadir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Kwa hivyo akamuumba mwanadamu, akamwezesha mwanadamu kuweza kumiliki vitu ambavyo ukiviangalia utaviona hata vikubwa kushinda yeye mwanadamu. Akaweza kumdhalilishia vitu. Lao Mwenyezi Mungu angevipa khiari vitu kama hivyo, hangeweza kuvitumia mwanadamu. Leo wewe wapanda farasi, wampanda punda, wapanda mbagaa, ni kuwa Allah sakhara hadhihi alhayawanat, amewadhalilisha akawafanya wenye kukiri watumiwe na wewe. Lao angeliwapa khiari, basi hungeliweza hata siku moja kumpanda farasi, hungeweza kumpanda punda, hungeweza kumpanda mbagaa na mnyama mwingine yoyote hungeweza kumtumia. Wasakhara lana albihar, akaidhalilisha na bahari kwa kuonyesha kuwa Allahu qadir. Akaidhalilisha bahari, ukaweza kuunda chombo au wewe mwenyewe ukaogelea ukavukia upande wa pili. Allahu qadir. Lao ingelikuwa hili ameliachilia kwambia wewe mwenyewe pambana na bahari, hungeiweza pia. Lakini kwa kuwa ameidhalilisha, ndio watu wakatumia vyombo kusafiria kuondoka mahali kwenda kwengine. Aendelea kusema Sheikh Saadi, wa ahkama, hivyo alivyoviumba akaviweka sawa, akaviweka vizuri. Wa biqudratihi, na kwa uwezo wake, yuhyi wa yumitu, na huisha yuwafisha vile vile. Mwenyezi Mungu huisha na yuwafisha kwa uwezo wake. Sisi hatuhuishi wala hatufishi, japokuwa tutasema nshamuua yule, hatufishi. Anayefisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake kumfisha mja wake au kumfisha kiumbe chake chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumba. Kwa hivyo wa biqudratihi, na kwa uwezo wake, yuhyi, huhuisha. Hatuwezi kujifanya twaweza ati kuzuia uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie kuwa hakuzaliwi tena hapa ulimwenguni, hakupatikani tena watoto, la, mpaka Mwenyezi Mungu aseme sasa ndiyo basi. Sisi hatuwezi kuzuia. Na vile vile hata tukatafuta dawa gani, tuseme tumefikia katika uvumbuzi wetu na ujuzi wetu, kuna dawa ya zuia kufa ishapatikana, hayo wala haitopatikana.
Wala haitopatikana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu amemuumba ya kuwa amuonje, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awaonje nyinyi ni nani mwenye kuwa na amali nzuri zaidi. Amewaumba na ili awalipe kwa hizo amali nzuri au mbaya, ni sharti mufe. Je, twaweza kupata dawa ya kuzuia kufa? Haipatikani, haipatikani. Kwa dalili nyingine kuonyesha ni lazima tufe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, alam naj'alil ardha kifata ahyaan wa amwata, kwani hatukujalia ardhi kuwa ni chombo chenye kuzuia na kuhifadhi walo hai na wafu. Walo hai wanaishi juu ya ardhi, wakifa watakwenda chini ya mgongo wa ardhi. Kwa hivyo watu watakufa. Kisha aya ya kutukatisha tamaa kwamba sisi hatuwezi kuzuia kufa, Mwenyezi Mungu asema kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti, ambayo ndiyo asili yetu mauti. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata, asili yetu ni mauti. Vipi mtamkufuru Mwenyezi Mungu na mulikuwa wafu? Wa kuntum amwata fa ahyakum, Mwenyezi Mungu akawahuisha kwa kuwaleta duniani. Baada ya kuwahuisha ndio basi, kisha atawafisha tena, kisha awahuishe tena ili awalipe. Fa ahyakum thumma yumitukum thumma ilayhi turjaun, mwarudi kwake kufanya nini? Liyajzia alladhina, awalipe wale ambao asau, walofanya ubaya, bima amilu, kwa ubaya wao waliotenda. Wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, na ili awalipe waliotenda wema, awalipe wema. Naam, wa biqudratihi, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni muweza, yuthibu alibad, anawalipa waja biljaza, liljaza, kwa malipo wanaostahiki. Wayujazi almuhsin biihsanihi, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake humlipa mwenye kufanya wema kwa wema wake. Walmusi, na muovu, biisaatihi, kwa uovu wake. Alladhi idha arada shay'an, Mungu ambaye akitaka jambo, qala lahu, hulambia lile jambo, kun, kuwa, fayakun, na linakuwa. Atashindwaje na jambo ikiwa yeye qauluhu lhaq, neno lake ni haki Mwenyezi Mungu, yani ni litakuwa vile atakavyosema. Akisema wewe siku yako leo ndiyo mwisho, ndiyo ya mwisho. Hata ukapeleka maombi mara ngapi, hata ukatafuta mawakili wangapi ili wakutetee, hawana cha kukutetea, hakuna nafasi. Maadamu Mwenyezi Mungu ni Qadir, yeye ndiye mpitishaji wa kila jambo. Kwa hivyo akilitaka jambo huliambia kuwa, na likawa. Wama tashauna ila an yasha Allah rabbul alamin, na hamutotaka au na kile ambacho nyinyi mutakuwa mwakitaka hakendi vile mutakavyo nyinyi mpaka atakavyo nani? Mungu. Wewe mja wataka na Mungu wataka, lakini lawa atakalo nani? Mungu. Na haliwi lako likawa liko sawa Kisha ukafurahi ukafikiria limekuwa tu, ni kwamba vile ulivyotaka wewe likawa ndivyo alivyotaka Mungu, ndivyo alivyotaka Mungu. Na ukiri hivyo, jambo likija kimajaliwa ukasema, lakini mimi sikutaka hivi, ndio kutaka hivi, lakini kaa ukijua wewe ulivyotaka huenda ikawa sivyo. Hakuna neema pale, hakuna kheri kwako, hakuna kheri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubadilishia lile jambo. Na kaa ukijua, tukisema hakuna kheri kwako, hata ukaliona la maudhi lililokufikia, lile ndilo kheri kwako, ambalo ulifikiria kuwa lile ndilo la furaha lao lingekuja lile lengine lililolitaka mimi, halikuwa na kheri kwako. Lilokuwa na kheri ni hili lile ambalo limekububujisha machozi wewe walia, lakini ndiyo kheri kwako. Na ndivyo anavyotakikana awe mu'min, kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mwenyezi Mungu asema. Ni ajabu kwa jambo la mu'min, ni ajabu kwa jambo la mu'min, jambo lake lote ni kheri. Ona, jambo lake lote ni kheri, lijavo ni kheri. Na alisema maneno haya Mtume, kisha akasema wala haliwi hili kuwa ni kheri isipokuwa kwa mu'min. Inasabathu as-sarra, ikimpata furaha, likija jambo la furaha, shakara, hushukuru, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu adh-dharra, yakimfikia yeye madhara, sabara, huja akasubiri, fakana khairan lahu, na ikawa ni khairi kwake yeye. Walaysa dhalika illa limu'minin. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo haliwi kwa mwenye kupata kheri sampuli hiyo, mwenye mambo ya maajabu, isipokuwa ni mu'min. Mu'min ndiye mwenye hali kama hizo, kipata kheri hushukuru. Na Mtume akatufunza, kheri imekuja, pomoka upige sajdatu shukr, au sema alhamdulillah, ha? Au tenda jambo zuri kwa lile zuri ulilolipata. Hiyo ni shukrani. Na ufikiwapo na jambo ambalo naliona madhara, basi subiri, useme alhamdulillah, itakuwa ni khairi kwako wewe. Anaendelea kusema Sheikh Saadi, kisha ya kuwa wa biqudratihi, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuqallibul quluba, huzigeuza nyoyo. Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye anazigeuza nyoyo kwa uwezo wake. Ndipo pale Mtume akawa hili neno analitaja kila saa, ewe mwenye kugeuza nyoyo, ugeuze moyo wangu kuingia katika toa yako. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kuzigeuza nyoyo. Basi wewe kuwa na tamaa kwa yule ambaye muovu, Mungu angeuze nini moyo wake awe mwema. Usije ukasimama wewe kumkatia mtu tamaa pia, tena ukasimama barazani, salala fulani hatubu yule, hakuna toba ya fulani nini, kuna miaka 65 yule, una miaka 65 bado afanya uovu yule, hatubi. Usikatie tamaa, mnasihi na umuonye na umtishe, umwambie bwana, angalia umri wako wewe, utatubia lini? Umnasihi arudi, lakini usije ukasema wewe hakuna toba kupata wewe. Nani aliyekwambia hakuna toba kupata wewe? La, kutubia ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kugeuka moyo ni katika uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndiye anayeweza kugeuza. Kama inavyosema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyoyo za wanadamu ziko katika nini? Vidole. Mwenyezi Mungu huzigeuza anavyotaka.
Angalia upeo wa uwezo na kwamba waja wote hawawezi kumshinda Mwenyezi Mungu. Ni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ataweka mbingu katika kidole na ardhi mbingu saba katika kidole. Akili yako huwa haikubali ukiambiwa hivyo, mbingu saba katika kidole zilivyokubwa huwa haikubali, eh? Lakini kubali kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa zaidi. Mbingu saba katika kidole na ardhi saba na maji, maji yakae katika kidole. Hiyo sasa waionaje? Ndio akili huwa haikubali kabisa, lakini ukiwa na imani Mwenyezi Mungu husahalisha kukubali, kwa sababu Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, kwa kila jambo ni muweza. Vipi asiyafanye maji yakae katika kidole? Wewe umezoea ili uyapate maji ni upate chombo ambacho kina shimo, kina kina, uyatie, upate glasi, upate ndoo, upate sijui nini, ndio yale maji uyapate. Lakini kidole hiki kibebe maji, maji yakae hivi, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wala huwezi kumfananisha kwamba kidole chako wafananisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La. Kwa hivyo na maji na mali na vinginevyo, kisha Mwenyezi Mungu atazitikisa zote, mbingu, ardhi na nyinyi viumbe. Mwenyezi Mungu atatikisa na aulize, limanil mulku al-yawm, ufalme wa nani leo? Falme wa nani? Hakuna anayefurukuta kusema, hakuna atakayesema. Mwenyezi Mungu auliza ufalme wa nani leo? Jamaa kimya. Wa khash'atil aswat, na sauti zitakuwa wapi? Chini kabisa. Fala tasma'u illa hamsa, husikii isipokuwa minong'ono, hakuna sauti. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo arudi kujibu, lillahi alwahid alqahhar, ufalme wa Mwenyezi Mungu mtenda nguvu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoyaeleza haya, kuna baadhi ya masahaba walishangaa. Mwisho Mtume akamalizia na aya, wama qadarullaha haqqa qadrihi, hawajamkadiria Mwenyezi Mungu uwezo wake na cheo chake haki ya kumkadiria. Wal ardh jamia qabdhatuhu yawm alqiyama, na ardhi yote itakuwa imekabidhiwa. Wasamawat, na mbingu, matwiyat, zimekunjwa. Hizo tunazosema kuwa ni mwendo wa miaka 500. 500 mara 7 ni ngapi? Twaambiwa zitakuwa zimekunjwa. Man lahu alqudra ala hadha al-amr, nani mwenye uwezo wa kuzikunja mbingu zote? Wewe tukakuacha peke yako, tukakwambia hebu kunja haya mazulia, hutayakunja kwa utaratibu, yatakushinda au yatakuwa kombo kombo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayakunja. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutub, siku tutakayo ikunja mbingu kama kukunja nini? Kurasa za kitabu, ile unavyokunja hivi, eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambia kiurahisi urahisi. Kwa hivyo anatuonyesha uwezo wake, na wewe pia takufisha na akuhuishe. Athari za kuamini kuwa Mwenyezi Mungu ni Qadir ni zipi? Athari zake ni nyingi, lakini watatutaje baadhi yake. Ya kwanza, ikiwa utaamini kuwa Mwenyezi Mungu ni Qadir, utapata sidqu tawakkul ala Allah, ukweli wa kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ushajua na umeamini kuwa Allahu ni Qadir, umetishiwa, au umekosa kitu au watafuta kitu, utatafuta na huku mutawakkilan ala Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kunipa hiki ikiwa amenijalia kuwa ni mwenye kukipata. Sidqu tawakkul, ukweli wa kutawakkal, hili ni la kwanza, na ndio ifahamu aya ya Mwenyezi Mungu, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yoyote mwenye kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kumtosha. Jambo la pili ambalo ni katika athari za kupata faida ya kuamini nini neno hili kuwa Mwenyezi Mungu ni Qadir, al-ibtiad, ni mtu athiqatu min rahmatillah, ni kuwa na kuamini kwa moja kwa moja kuwa kuna rehema za Mwenyezi Mungu zitanifikia, japokuwa nataabika, lakini rehema za Mwenyezi Mungu ziko taala. Wa hikmatuhu, na hikma zake. Hikma zake ni kwamba hata kama sipati, amenikosesha kwa hikma zake Mwenyezi Mungu, na nikipata amenipa kwa hikma zake. Wa lutfihi, na kufahamu Mwenyezi Mungu upole wake kwa mja wake. Sisi ndio twenye haraka, Mwenyezi Mungu hana haraka. Huenda ukalifanyia haraka jambo ukawa wataka kulilazimisha mwaka huu, na kumbe jambo hilo wakati wake ni miaka miwili ijayo. Ukang'ang'ana ukang'ang'ana mpaka umeshusha mikono, sikulipata. Unkaa baada ya miaka kadhaa la kujia lenyewe lenyewe linakujia. Sasa ndio ujue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umuamini kwa dhati, uwe na thika naye, akupe rehema zake kwa hikma zake na kwa wakati wake aliouweka. Tatu, katika athari ya kuamini kuwa Allahu Qadir, al-ibtiad ani dhulm bishay, ni kuepukana na kudhulumu kitu chochote. Bishaiin min suwari, chochote kutokana na picha ya dhulma. Wa bikhasati, na hasa hasa dhulmu al-ibad, kuwadhulumu waja. Wewe unapofanya hilo unakwenda kinyume na kutoamini kuwa Allah ni Qadir. Unajitia sahau, kwa sababu unapofanya hivyo ukasahau kuwa Allahu Qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza, aweza kukufanya wewe unachoking'ang'ania kumpokonya mwenzako na ukakikosa. Nimewahi kueleza mara mbili kama mara tatu, mwanamama katika zama za zamani yuwaja kumpiga mama mwingine, aja kwa kasi na ameanika miaa chini. Yule mama ashajua kwamba fulani haja kunipiga leo, haja kivita, naye akawa amekaa kama hapa. Sasa alivyokuwa na haraka, miaa iko hapa, badala apite kwa huku aje anifuate, akaja akaikanyaga miaa. Akiikanyaga akateleza akaanguka, na huyu aliyekuwa haja kupigwa hakuchelewa, naye akaja akampanda yeye juu, sasa akamsonga yeye mpaka akaja akaondosha, kuonyesha kuwa Allahu ni Qadir. Wewe umekuja waja dhulumu, kikakupata wewe sasa. Allahu Qadir. Kwa hivyo hapa tunapata ya kuwa epuka dhulma. Ukimwelewa kuwa Allah ni Qadir na ni muweza kufanya kila jambo, yule ule mdhulumu Mwenyezi Mungu atakupiga kichapo chake. Usiwadhulumu waja fi dimaihim wa amwalihim, na mali yao, wa a'radhihim, na heshima zao. Waheshimu watu, usimdhulumu mtu kwa mali yake, usimdhulumu mtu kwa heshima yake. Watu wana kitu cha kawaida tu, wasimama wamsingizia mtu mambo chungu mzima mtaani. Yule mwizi, yule ni mnyang'anyi, yule ala pesa za watu, na hayo ndiyo mambo yaliyoko. Nakumbuka miaka kadhaa, yaweza kuwa kama 15, soko Mjinga pale kulikuwa kuna uza kahawa, kulikuwa kuna mzee akiitwa Mzee Saidi akiuza kahawa pale. Tumekaa, akasimama mtu akasema fulani alipwa pesa fulani, Akazitaja alipwa 10,000, lakini mwenye kupewa ili ampe hampi. Fulani alipwa 10,000, mwenye kusimamia kuzileta ili ampe hampi, mbele ya hadhira ya watu. Hebu fikiria wangapi ambao wameyachukua yale kwamba fulani ni dhalimu, fulani ni mnyang'anyi, na aliyemsema yuko hai, aliyesemwa hivi sasa amekufa. Nimekwenda kujua baadaye huyo aliambiwa alipo 10,000, kumbe alipo 5,000. Na nyinyi mshazungumza katika nini baraza, katika kahawa, wewe umezungumza na hadhira ya kusikiliza kwamba fulani apewa 10,000, lakini anayepewa kumletea humpa ngapi? Hampi hizo 10. Baadaye mimi mmekwenda kujua yule bwana alipwa ngapi? 5. Sasa hizo 10 za miaka hizo mbona zikuongezeka jamani? Miaka zaidi ya 15. Sasa mtu huyu aliyesimama akayasema maneno haya amebeba dhambi ngapi na dhuluma ngapi kwa yule mtu? Kama mimi mmejua, wale walokuweko wengine, maanake wakati huo nilikuwa nasoma mimi niliyasikia tu yale maneno mmekaa pale mahali. Wale walokuweko wengine wamewazungumzia watu wangapi kwamba mtu fulani dhalimu? Kwa hivyo tutahadharini, tusije tukawavunjia watu heshima zao, tukawadhulumu kwa kuwavunjia heshima zao, tukawadhulumu kwa nafsi zao, tukawadhulumu kwa mali yao. La mwisho katika athari ambazo tunazipata katika kuamini kuwa Allahu ni Qadir, kwa sababu katika hii ukimfundia mtu heshima, Mwenyezi Mungu huleta sababu ukaja ukavunjiwa heshima na wengi zaidi. Hivyo ndivyo ilivyo. Mwenye kumtia aibu mwenzake kwa dhambi hafi mpaka naye afanye afanye. Lile tokeo litakutokea, njia litakavyotokea ajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nne, al-imanu bi anna ma auda Allahu min al-qadar, ni kuamini kuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta na akayaweka kutokana na qadar na nguvu fi insani, kwa mwanadamu, min Allah, huja kuamini kuwa haya yametoka kwa nani? Mwenyezi Mungu. Athari tunayoipata nyingine ni kwamba lolote ambalo limemfikia mtu, nguvu, mali, ikiwa wewe ni mtu umeamini qadar, unajua kuwa haya yametoka kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tano, ala almu'min, basi ni juu ya mu'min, biqudrati llahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alla yaghtarra biqudratihi wa quwwatihi, asihadaike kwa kudra yake Mwenyezi Mungu na nguvu zake. Yani Mwenyezi Mungu pengine anaweza kukadiria akakuinua kimaisha na afia akakupa, ukawa na ightirar, kuhadaika. Na hili ndilo jambo linalowasumbua waja sana, kuwa wepesi wa kusahau. Ikiwa ni neema amekuneemesha, leta shukrani kwa kufanya mazuri, usisahau ukawadharau wengine. Nakumbuka miaka 3 iliyopita niliwaeleza pia kisa cha bwana mmoja aliyekuwa anatufu Alkaaba, na watu wengine wanaotufu wakawa wanafanyaje? Wanafukuzwa kando kando, ondokeni, bosi fulani apite, kwa kuwa yeye ni tajiri. Yule bwana aliyemshuhudia huyu aliyekuwa anafanya tawafu na watu wengine wanafukuzwa pambizoni mwake ili atufu yeye peke yake, asema mara katika jisri ya Baghdad baada ya miaka kadhaa nikamuona huyu bwana yuwaomba, ngoja watu wavuke briji, kila anayevuka amuombe. Sasa yule bwana akawa muangalia, kamwangalia, kamwangalia, mpaka huyu mwenye kuomba, huyu aliyekuwa tajiri zamani, akamwambia limadha tuhaddiqu nadhara ilayya, kwa nini mbona niangalia sana?
Yule bwana akamwambia, kaanni raaituka, kana kwamba mimi nilikuona Makka watufu Alkaba, na watu pambizoni mwako walinzi wanafukuza wengine. Angalia kuhadaika. Akajibu mwenyewe kutambua kuhadaika kwake, akamwambia takabbartu, mimi nilifanya takabur, nikahadaika kwa mali yangu na cheo changu, fi makani, mahali yakhdha'u nnasa lirabbihim, ambapo watu humnyenyekea Mola wao, katika Alkaba, mahali pa kunyenyekea. Mimi nilifanya kibri nikawa nafukuza watu. Leo Mwenyezi Mungu amenidhalilisha ambapo watu huwa juu, watu pita juu ya nini? Briji. Mimi niko chini naomba sasa. Kwa hivyo mwanadamu asihadaike wakati Mwenyezi Mungu akimkadiria akamfungulia maisha yake, basi asifanye kibri akahadaika na mali yake na nguvu zake, mwisho wake matokeo yanakuwa ni haya. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tulifahamu maana ya neno Al-Qadir na tujue uwezo wake kisawasawa, na kwa yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyapitisha kwetu sisi tujue ni kwa kadari yake. Ikiwa kuna swali natoa nafasi.